Unajua, nikwambie kitu kimoja. Kuna siku moja mimi nimekaa, ndio nakwambia ukweli na Watanzania wajue. Nilikuwa nimekaa tu hapa, nishamaliza mazoezi, mtu mmoja akaja, ni umri wako, hodi. Nikawa naongea na simu. Nilipomaliza kuongea na simu nilikuwa sebleni, nikatoka. Sasa nasemaje? Oh, nina mgonjwa kule nje, yani nje getini sasa. Nina mgonjwa nje kule, naomba msaada. Mimi nikamwangalia afu nikamwambia hivi, una mgonjwa kule nje barabarani na ukai haya maeneo, yani wewe sio neighbor, wewe sio jirani. Una mgonjwa kule nje barabarani getini, eh. Kwa hiyo umepita kote kule, hujakuta kuna watu kule nje kule Wamasai wamekaa huko getini? Hujaona? Nimewaona. Kwa hiyo umewaacha wale, unanifuata mimi ni daktari? Yaani umetoka kule getini mbali, kuna watu kule Wamasai kule wamekaa, walinzi wanalinda mageti yote haya. Umewaacha huko na mgonjwa wako pale nje, unanifuata mimi huku. Mimi ni daktari au hapa ni hospitali? Ile nanyanyuka hivi nikaambia nitakupitia kama upepo babu, kama umetumwa. Waambie na wajinga wenzako hapa ni Mambas 24. Na hii ni juzi juzi tu.
Alikimbia.
Akatoka nduki ile anatoka hivi, mimi nikafungua geti ile kule. Ile nafungua geti ile naona ndo anatoka nduki kwa sababu geti liko mbali. Anatoka nduki mpaka nje ile namfuata hivi. Nikaona wanaondoka tena, walikuwa na bajaji ya blue. Sio, unanielewa? Akaingia kwenye ile bajaji afu akasepa. Wakasepa. Baadaye kwenye kamera nikawa nimeshaona. Sasa jifikirie, maana yake ningetoka mimi ni mtu wa Mungu, eti kuna mgonjwa nje kazidiwa, ningetoka pale nje getini, si wangening'ang'ania? Au kama wana chochote si wanakupiga, unauawa pale.
Ungeondoka na wewe.
Alafu ndio serikali ingesema kwamba serikali ndio imewatuma watu wamuue Konki Master.
Hapana.
Kwa hiyo hilo lilitaka kunitokea mimi hapa.
Kwa kifupi ulitaka kutekwa.
Yes, kwa sababu walibaki kwenye bajaji. Ushanielewa vizuri. Sasa sijajua kama, sababu niliona tu pale getini hiyo bajaji ya blue, lakini sijajua huku mbele kulikuwa labda na nini kingine. Ila aliyekuja humu ndani ni huyu mmoja, alafu anajifanya nina mgonjwa kule nje naomba msaada. Nikamwambia kule nje mageti yote pale hujaona watu, pako unaingia huku ndani bichi. Mimi kwanza ni daktari au hapa ni hospitali? Pale pale nikamwambia nitakupitia kama upepo, ndo akatoka nduki. Nikapita ile geti la huku. Ile naenda hivi namfuata huyo, kafungua geti mzee, nikaona bajaji inateleza
Angejichanganya ungempitia kama upepo.
kama upepo. Hapa na bahati wakati naongea naye nilikuwa nimeshikilia simu, ningetoka na zana. Ningetoka na zana angejuta.
Konki unamiliki chuma nini? Mbona unajiamini sana? Au una mguu wa kuku?
Yaani kwa hiyo hilo lilitokea baadaye, nikauliza walinzi. Sasa kumbe wenyewe Wamasai walikuwa wameshaona, wakasema na kweli tuliona, lakini tukaona kaingia ndani. Sasa tukajua, sababu waandishi wa habari wanakujaga kukuhoji kama ulivyokuja hapa, wanakujaga, tukajua labda na yeye ni kijana wako. Nikaambia kuanzia leo be careful. Na ndio maana lada yote hapa Mambas 24 iko sawa. Yeah.
Ndiyo Konki.
Yaani swala kama ulivyouliza, nimekuelezea tu mkasa ambao mimi ulitaka kunitokea. Na swali lako ni kwamba haya matukio yanakithiri kila kukicha. Yaani imeshakuwa like a fashion. Nina ugomvi mimi na wewe, na maisha yalivyo magumu, mtu milioni 2-3 tu wanakuja. Wanafanya walichotuma, milioni 2 tu. Shanaelewa, wanafanya. So sisi Afrika au Tanzania nizungumzie, Bado hatujawa na uwezo wa jeshi la polisi au vyombo vya usalama kuwa na CCTV camera everywhere. Kwa mfano tukio la Tarimo si ni Kiluvya?
Imerekodiwa afu kama ile hoteli pia ni kamera CCTV, kwa sababu hadi sura za wale watu zimeonekana.
Si ndo nakwambia sizungumzi swala la huyu.
Kiluvya.
Hili limerekodiwa. Nasemea mengine ambayo yanatokea kama yule mzee pale Tegeta Kibaoni Kibo, si ndio? Sasa pale huko kwenye daladala. Daladala zimesimamishwa, wewe unatakiwa unashuka, unabebwa. Pale kuna kamera gani barabarani? Kwa hiyo tusilaumu tu jeshi la polisi, hawana zana. Hawana nini? Na ndio maana issue ya Lissu anakomaa mpaka leo kwa sababu hilo eneo lote lilikuwa na nini? Na kamera. Ushanaelewa? So tukifikia hatua kama wenzetu Ulaya, Marekani, Asia, kila sehemu kuna kamera. Unafanya tukio hawahangaiki, wanaona kabisa sura ni mtu fulani. Ushanaelewa vizuri? Na unakuta tukio linatokea pale pale, vyombo vya usalama vinaona kwenye kompyuta wakiwa vituoni. Na ndio maana angalia wenzetu mbele. Kosa la ulishawahi kufika Ulaya ukakuta kuna trafiki barabarani? Hakuna. Matrafiki wako kituoni. Wakiwa kituoni mitambo iko pale. Kwa hiyo wewe unafanya kosa barabarani, wanaona ile gari namba fulani imefanya kosa. Wakiangalia ile gari namba fulani, wenyewe wako kituoni. Hili gari ni la fulani, anakaa nyumba fulani. Wewe hata bado uko kwenye miselo unashangaa tu, unafungua mlango wako unakuta pale chini kuna basha, wanawekaga chini pale kwenye mlango kuna basha yako. Unatakiwa kituo cha polisi, faini yako ni kiasi fulani, ulifanya kosa eneo fulani, ulipita kwenye taa nyekundu. Shanaelewa vizuri? Kwa hiyo hakunaga traffic kwa wenzetu kuleti barabarani kama huku Afrika. Kwa hiyo sisi bado kwenye mambo ya usalama kumonitor hata Dar es Salaam hapa, yani kila kitu kinaonekana, kuna tukio sehemu bado ndio. Kwa hiyo kuna mtu unaweza ukakutwa sehemu, unaweza tu hata kwa mfano watu wanakutaka kukuteka huko sehemu fulani wanakuvizia, alafu wewe ukachukua bodaboda labda usiku, wakafukuzia hiyo bodaboda au hiyo bajaji, wakaitaiti hapo, mko barabarani giza kwa giza, au hata huyo bodaboda kanunuliwa, inafika sehemu anajifanya mafuta yameisha. Wakati anasema mafuta yameisha, wewe unajibazubaa, unashangaa watu hao hapa, unatekwa pale pale. Kuna CCTV kamera, wenyewe waliokuteka huwajui kwa sura.
Hakuna.
Hata ukija kupona